Mungu akaliita lile anga mbingu. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili.
Amen. Siku ya pili ambayo ndiyo Jumatatu kama ni kwa majina ya leo, ni siku ya utengo. Ni siku ya utengo, ni siku ya separation. Ni separation day. Baada ya Mungu kutoa nuru siku ya kwanza, baada ya Mungu kutoa nuru siku ya kwanza kwa maana ya Jumapili, sasa Mungu anafanya, anatoa, ana separate. Tayari tuna nuru, tayari tuna vision. Nuru ile uwezo wa kuona, fotizo ni kama vision. Tayari tuna maono. Tayari tuna muono. Sasa kinachofuata ni nini? Ni kuseparate. Mungu anatenga. Mungu anatenga. Ni siku ya utengo. Ni siku ya utengo. Jumatatu ni siku ya utengo. Mungu anatenga maji, alafu Mungu anatenga na anga, kwamba kunakuwa kuna sehemu ya maji, alafu kunakuwa kuna sehemu ya anga. Kwa hiyo kunakuwa kuna nafasi katikati. Ni siku ya utengo. Lakini Yesu Kristo ambaye ni Bwana na Mwokozi wetu alipokuja duniani kwa mara ya ukombozi, Yesu Kristo alipokuja duniani mara ya ukombozi alifanya uumbaji tena, alifanya uumbaji tena wa ulimwengu katika njia ya msalaba. Alifanya uumbaji tena wa ulimwengu katika njia ya msalaba. Na huu uumbaji wake yeye aliufanya kwa masaa 6 ambayo alikaa msalabani. Uumbaji wa kwanza Yesu alifanya kwa siku 6. Na ile siku ya 7 akapumzika. Uumbaji wa pili Yesu aliufanya kwa masaa 6. Na saa moja akawa amekufa pale msalabani. Yesu alikaa msalabani saa moja akiwa amekufa na masaa 6 akiwa hai. Sasa ndani ya masaa 6 kwa sekunde 54, kama tunakumbuka lile somo ambalo tulijifunza maombi yanayojibiwa hapo hapo, tuliangalia kulikuwa kuna kauli za Yesu 7 msalabani, kauli za Yesu 7 msalabani, ambazo hizo kauli ziliwakilisha zile siku za uumbaji. Yaani kauli ya kwanza iliwakilisha siku ya kwanza, kauli ya pili ikawakilisha siku ya pili, kauli ya tatu ikawakilisha siku ya tatu, mpaka kauli ya mwisho ya 7 iliwakilisha siku ya 7. Kauli ya kwanza ilisema Baba uwasamee kwa sababu hawajui wanaolitenda. Hiyo ni Mwanzo, hiyo ni Luka 23, katika sura ya Luka 23 akisema Baba uwasamee kwa kuwa hawajui wanalolitenda. Ambapo ukiangalia Jumapili utagundua ni siku ya nuru. Nuru ya msamaha inatoka kwa watu ambao hata hawajawahi kumwomba Yesu msamaha, hata hawajawahi kukiri walichomkosea Yesu, lakini Yesu anawapatia msamaha bure. Nikutie moyo hata wewe ambaye umekosa, Mungu amekusamehe. Ikiwa kama Mungu alipata ujasiri wa kuweza kuwaombea maadui, yani siku ya kwanza Mungu anaombea maadui, nitegemea ataombea kanisa kwa maana ya mitume wanaoanza kuanza kazi yake. Nitegemea atamwombea mama yake mpendwa yule Mariamu aliyekuwa pale, au amwombee Yohana aliyekuwa pale, lakini Yesu anaombea maadui. Nitegemea Yesu atasema Bwana piga watesi, lakini Yesu asemi hivyo. Yesu anasema Baba uwasamee kwa kuwa hawajui wanaolitenda. Ni nuru inatoka nuru. Tulijifunza, utagundua nuru ambayo tuliangalia siku ya Jumapili haina chanzo. Nuru ya Jumapili haina chanzo, Haina sababu, kwa sababu jua, mwezi, nyota havikuwepo, vimeumbwa, lakini vinatolewa kwenye ile siku ya kwanza. Yaani ni nuru pasipo chanzo, nuru pasipo sababu. Sasa siku ile kauli ya kwanza pia watu wanaombewa msamaha, wezi wanaombewa msamaha pasipo chanzo, hawatubu, hawakutubu, ila wanaombewa msamaha. Hawakusababisha kupata msamaha, ila wanaombewa msamaha. Kwa hiyo ni nuru pasipo chanzo, msamaha pasipo ombi. Sasa kauli ya pili, mwizi anamuomba Yesu msamaha. Anamuomba Yesu msamaha, anamuomba Yesu kwamba Bwana, unikumbuke katika ufalme wako. Hilo somo tulishawahi kujifunza kwa habari ya maombi yanayojibiwa hapo hapo. Ikiwa hujawahi kulisikiliza, unaweza ukaniandikia ujumbe ili niweze kukutumia. Jibu la Yesu linakuwa, ninakwambia hakika leo hivi utakuwa nami mahali pema peponi. Kule tulisema siku ya pili ni siku ya utengo. Ni siku ya utengo. Kwanza, namba mbili, unaposema namba mbili katika namba za kibiblia, namba mbili na namba moja vinafanana kwa maana ya umoja. Namba mbili au namba moja maana yake ni umoja. Lakini namba mbili haina tu maana ya umoja, maana yake nyingine ni division, yani ni utengo, utengano, utengo ndiyo maana ya namba mbili. Sasa siku ya pili ambayo inawakilishwa na namba mbili ni utengo. Hapa tunaona mwizi. Mwizi anatengwa, anatengwa katika dhambi, anatengwa katika hali yake ya awali aliyokuwa nayo. Kule mwanzoni tuliona Mungu aliyatenganisha maji. Ukisoma Zaburi 100 sura ya 103 fungu la 12, Zaburi 103 fungu la 12, Biblia inasema kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo alivyoweka dhambi zetu mbali nasi. Kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo alivyoweka dhambi zetu mbali nasi. Yaani amezitenga mbali na sisi. Ni siku ya utengo. Ninaomba Mungu ikifika Jumatatu, ni vizuri, kwa sababu ni siku ya utengo, umwombe Mungu akutenge na dhambi. Umwombe Mungu akutenge na dhambi, kwa sababu hilo ndio hitaji kubwa katika maisha yetu haya. Oh, Bwana atutenge na dhambi katika hii dunia ya dhambi. Inawezekana, inawezekana. Yesu alikaa kwetu hapa duniani kutuonyesha mfano kama kielelezo kwamba tunaweza tukawa separate na dhambi, tunaweza tukawa mbali, tunaweza tukawa mbali kabisa na dhambi. Lakini kwa kuwa ni siku ya utengo, ni siku ya utengo, moja ya vitu vya muhimu, moja ya vitu vya muhimu, cha kwanza tumesema dhambi. Cha pili cha muhimu cha kutengwa nacho ni watu. Ni watu. Ni watu. Tusome kitabu cha Mwanzo 12. Mwanzo 12 fungu la kwanza. Mwanzo 12 fungu la kwanza. Dada Rosi na mtu mwingine ambaye atakuwa sharp pia karibu kutusomea. Leo tunamuona Rosi yupo peke yake.
Mwanzo 12 fungu la kwanza.
Fungu la kwanza.
Bwana
Bwana
akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya.
Rudia tena.
Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha.
Haleluya. Abraham anaambiwa, natamani wengine tunge type hayo mafungu hapo, tunge chat hapo, watu wengine wayaone. Mungu anamuita Abraham. Hamuiti Abraham we acha dhambi. Abraham we ishike sabato. Abraham we acha kula nguruwe. Abraham we acha hiki na hiki. Wito wa kwanza wa Abraham, anaitwa kutoka moja kwenye eneo. Anaitwa kutoka kwenye eneo. Nakumbuka mwanzoni tuliwahi kujifunza kuhusiana na mahali sahihi. Hivi vyote ni viambatanisho katika maombi. Tuliwahi kujifunza kuhusiana na mahali sahihi. Na Abraham hapa Mungu anamuonyesha hayuko mahali sahihi. Anamuita kutoka, kujitenga na mahali alipokuwa, kuseparate. Sasa anamuita atoke katika mahali alipo, lakini anamuita pia atoke kwa watu alionao. Yaani wito wa Abraham, ili Mungu aweze kumtengeneza Abraham ambaye anamtaka katika kuviacha vyote vilivyokuwa, anamwambia cha kwanza ajitenge, ajitenge, ajitenge na watu, ajitenge na eneo. Ina maana akijitenga na eneo na watu, baraka zinakuja. Baraka zinakuja. Wito wa Bwana, kama ambavyo tumejifunza wale ambao tumeendelea kufuatilia kisa cha Nuhu, neema inatolewa bure, ila inakaa kwa gharama. Abraham anapewa neema bure ya kuwa mtu wa Mungu, lakini gharama yake ni kutoka, ni kujitenga na watu. Abraham anaitwa atoke kwa watu. Saa nyingine Mungu ili aweze kutupatia mahitaji yetu ya muhimu, aweze kutufanya kuwa bora kuliko vile ambavyo tuko, anatamani tuweze kujitenga kutoka kwa watu. Wakorinto 1 fungu la 10 na sura ya 15 fungu la 33. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 fungu la 33. Lakini pia Timotheo wa pili sura ya 3 fungu la kwanza mpaka la 5. Haya ni mafungu ambayo Mungu anatuomba to separate na watu. Mithali 22 fungu la 24. Mithali 22 fungu la 24. Tunaweza tukasoma Mithali 22 fungu la 24 Alafu mwingine atasoma Wakorinto wa kwanza 15:33.
Mithali 22 mstari wa 24. Usifanye urafiki na mtu mwenye hasira nyingi, wala usiende na mtu,
Usifanye urafiki na mtu mwenye hasira nyingi.
wala usiende na mtu wa ghadhabu nyingi, usije ukajifunza njia zake na kujipatia nafsi yako mtego.
Aha. Amen. Mtu anaweza akasema hiyo ni agano la kale, agano jipya. Wakorinto wa kwanza 15 fungu la 33, ambao leo dada Rose yuko mwenyewe. Natamani tusome haya mafungu kidogo, ni mengi, ili walau twende vizuri kwa wakati. Ambaye pia yuko sharp anaweza akatusaidia. Wakorinto wa kwanza.
Wakorinto wa kwanza 15:33 inasema, msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema.
Mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Simple. Sasa mazungumzo haya mtu anaongea mwenyewe, mazungumzo anaongea na watu. Ehe. Tena kwa Kiingereza inasema vizuri, bad company runs good character. Nikuambie tabia, mbali na kushepiwa na Roho Mtakatifu, watu wana mchango mkubwa wa kukutengeneza jinsi ulivyo. Yaani wewe ulivyo hivyo ni product ya marafiki, ya makuzi. Hao wote ni watu. Ni watu, wazazi na nini na nini na nini, ni matokeo yako. Sasa Mungu anapotuita, Mungu anapotupa nuru, siku ya kwanza Mungu alitoa nuru, akatutenga na watu. Kukataa watu kwenye maisha. Kuna watu unapaswa kabisa, yani usiwe nao kabisa. Ni watu wa Mungu, ili usije ukalielewa vibaya. Ni watu kabisa wa Mungu. Yani watu wote duniani ni wa Mungu, ila watu wote duniani sio kwa ajili yako. Watu wote ni wa Mungu, lakini sio kila mtu yuko kwa ajili yako. Sio kila mtu yuko kwa ajili yako. Abrahamu anaambiwa atoke kwa watu ili akatengenezwe, ili akaimarishwe, ili akajibiwe. Tunafahamu hata Abrahamu alibeba Lutu. Abrahamu tunafahamu alibeba Lutu. Lakini bado njiani, pamoja na kumbeba Lutu, alikuwa wa kawaida mpaka siku alipoachana na Lutu, ndipo siku ambayo pia Mungu tena anamwahidi atambariki na atampa na mtoto. Ukisoma ile Mwanzo sura ya 13 utayaona hayo. Sasa kuna watu nimewaweka katika makundi yafuatayo. Tulijifunza aina za watu ambao tunapaswa kuwa nao. Kama pia hujawahi kupata hilo somo, unaweza ukanitumia ujumbe kwa njia ya WhatsApp nikakusaidia hilo somo. Wale watu wa aina 5 ambao unapaswa kuwa nao kwenye maisha. Alafu kuna watu unapaswa kwenye maisha uwaondoe kabisa, yani uwaondoe kabisa kwenye maisha yako. Yani uwaondoe tu. Wala kukataa watu sio ukatili wala sio dhambi. Waondoe kwenye maisha. Alafu kuna watu unafaa uwapunguzie time. Uwapunguzie time. Lakini hii yote inatupatia neno letu lile la separation, la utengo wa kujitenga. Iwe umemuondoa kabisa, unakuwa tumesema umemtenga. Iwe umempunguzia nafasi au time, unakuwa umemtenga. Tusome Mwanzo 22. Kwa huyo huyo Abraham. Mwanzo 22 kuanzia fungu la kwanza uone.
Mwanzo 22 sura ya kwanza mstari wa kwanza.
Ndio.
Ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahimu, akamwambia, "E Ibrahimu," naye akasema, mimi hapa. Akasema, mchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye, Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakaokuambia. Abrahamu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanaye, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa.
Ibrahimu akachukua nani? Rudia hapo. Ibrahimu akachukua
Ibrahimu akaondoka alfajiri, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanaye.
Sikia hapo, Ibrahimu akaacha mke. Jambo alilokuwa analifanya, akaacha mke, akaacha kabisa, akasema hapa nikimwambia mke wangu hapa atakataa hili jambo. Akamwacha, hakumuhusisha, akachukua vijana. Twende na vijana, ana vijana.
Vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanaye, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa, akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake, akapaona mahali pakali mbali. Ibrahimu akawaambia vijana wake, kaeni ninyi pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu na tutarudia tena.
Hawa jamaa walikuwa na safiri na Abraham. Abraham, mtu wa kwanza aliyemuondoa kwenye hii story ni mke wake. Alimuondoa mke wake kwenye hii story. Akabeba vijana wawili. Akawapa time hawa vijana, akawapa muda, akawapa nafasi. Lakini wameondoka, wamefika njiani, Ibrahim anawaambia hawa vijana, kaeni hapa, mimi na kijana tutakwenda kuabudu, alafu tutawarudia. Swali, kuabudu ni jambo zuri, ni jambo baya? Ni jambo zuri, utanijibu hivi. Je, si Abraham ni mwinjilisti kabisa, angealika hawa wakaabudu wote? Mbona anaabudu mwenyewe? Ni mchoyo wa ibada huyo. Abraham anasema kaeni hapa, mimi na kijana tunakwenda kuabudu, alafu tutawarudia. Yani ili fungu niligundua kumbe hata kuna watu wengine hata kanisani haufai kwenda nao. Why? Ni kikwazo, atakuwa kikwazo cha ibada ya Abraham. Abrahamu anaenda kufanya jambo zuri la kiroho, lakini hawa watu hawaondoi. Kumbuka aliyemuondoa kwenye hii story ni mke wake, lakini hawa anawapunguzia muda. Anasema aha, sasa nyie kaeni tu hapa, ngoja tukaabudu, tumeanza safari wote, ngoja tukaabudu kwanza mimi na Isaac, alafu tutawarudia. Aha, kumbe kuna watu tu, kuna watu kwenye maisha unafaa unawapunguzia muda, utawarudia, utawapunguzia muda, unawapunguzia muda. Baada ya kufanya hivyo, ona kitu ambacho kinatokea. Kitu ambacho kinatokea baada tu ya kuacha, baada ya kuachana. Kumbuka wameanza safari wote, na tumesoma safari imechukua siku ngapi? Siku tatu. Siku tatu wanatembea watu wanne, mmoja bado akili zake hazijawa sawa, lakini wanapoachana tu na wale watu wawili, kumbuka wamemwacha mama ambaye hawakuwa naye kabisa, alafu kuna wengine wamewapunguzia muda wawili, wamebaki sasa wawili, Abraham na baba yake. Nini kinatokea baada ya Abraham na Isaka na baba yake wanapobaki? Fungu la 7 Biblia inasema Isaka akasema na Ibrahim baba yake akinena, baba yangu. Naye akasema, mimi hapa mwanangu. Akasema, tazama moto upo na kuni zipo, lakini yuko wapi mwanakondoo wa sadaka za kuteketezwa? Swali, mbona Isaka hakuwahi kuuliza hili swali hizo siku zilizopita nyingine?
Jibu ni moja, walikuwa njiani na watu wasio sahihi. Kuna watu kwenye maisha ukishawaondoa ndio unapata akili timamu hata ya kujua vitu vingine. Kuna watu kwenye maisha ukiwaondoa ndio akili zako zinakuwa sawa sawa. Ndio maana Biblia inasema katika Luka 15 ule mstari wa 7, hata mwana mpotevu alipokuwa peke yake ndio alikumbuka, alipata akili timamu akasema nitarudi nyumbani. Alipokuwa peke yake. Niwape wito wa Mungu. Kukataa watu, kupunguzia watu nafasi kwenye maisha yetu sio ukatili. Siku ya pili ni siku ya utengo. Kuna mambo mengi ya kujitenga. Tunapaswa tujitenge na tabia fulani, kwa sababu baraka itakaa endapo una tabia njema. Lakini pia baraka itakaa ikiwa una watu sahihi. Kuna mambo ya tabia, kuna upana wake, vitu vya kutengwa navyo ni vingi, lakini leo nimegusia hili jambo la watu kwa sababu watu wengi wanaathiriwa kwa sababu tu wana watu wasio sahihi. Kukataa watu sio ukatili. Hebu angalia suluhisho alilolifanya Mungu na shetani. Ukisoma ile vita, kulikuwa kuna vita mbinguni. Biblia inasema hapakuonekana nafasi ya shetani mbinguni. Yaani Mungu alichoshughulika na shetani, kusema mimi ni Mungu mwenye upendo. Alichokifanya alimseparate kutoka mbinguni, akasema kaa mbali na mbingu. Kuna watu unapaswa uwatenge na mbingu yako. Yaani imagine Mungu mwenyewe suluhisho analolifanya kwa shetani ni kumuondoa mbinguni. Wewe unakumbatia watu tunasema toxic people. Mungu alitufundisha upendo. Mbona yeye hajakaa na shetani? Mungu na atupe nguvu za kuachilia watu wasio sahihi katika maisha yetu. Mungu atupe nguvu za kuweza kuwaondoa watu wasio sahihi katika maisha yetu. Mungu atupe nguvu za kuwapunguzia nafasi watu katika maisha yetu, kwa sababu baraka zetu, tabia zetu, maisha yetu yatategemea pia watu gani tumewakubali katika maisha yetu. Mungu na atusaidie.